Karibu mtazamaji wa Zone Media. Msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Iran, Brigadier Jenerali Abolfazl Shekarchi, amesema kuwa Marekani inawajibika moja kwa moja kwa mashambulizi ya hivi karibuni yaliyodumu kwa siku 12 dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika maelezo yake kwa shirika la habari la Al Mayadeen, Jenerali Shekarchi alisisitiza kuwa vitendo vya hivi karibuni vya uchokozi vilivyofanywa na Israel dhidi ya Iran viliratibiwa kwa uungwaji mkono wa moja kwa moja kutoka Washington. Amesema Irani haijawahi kuanzisha vita, lakini ina haki kamili ya kujibu mashambulizi kwa nguvu kubwa na bila kusita. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, usitishaji wa mapigano ulifikiwa tu baada ya Israel kupata hasara kubwa mikononi mwa vikosi vya Iran. Iran inadai kuwa mashambulizi yake yalilenga vituo muhimu vya kijeshi vya Marekani, ikiwemo kituo cha kijeshi cha Al Udeid kilichoko nchini Qatar, ambapo uharibifu mkubwa uliripotiwa. Jenerali Shekarchi amesema kuwa Iran iko tayari kutoa jibu la kijeshi la kiwango cha juu zaidi iwapo itashambuliwa tena, akiongeza kuwa uwezo wa kijeshi wa nchi hiyo unatosha kuleta athari kubwa kwa maadui wake ndani na nje ya eneo la Mashariki ya Kati. Aidha, Iran imelaani shambulio lililofanywa na Israel tarehe 13 Juni mwaka huu, likielezwa kuwa ni la kikatili na lisilo na sababu yoyote. Katika shambulizi hilo, makamanda waandamizi wa kijeshi, wanasayansi wa nyuklia pamoja na raia wa kawaida waliuawa. Maeneo yaliyolengwa ni pamoja na vituo vya kijeshi vya nyuklia, miundombinu ya kiraia, huduma za afya pamoja na makazi ya raia. Takriban watu 900 wanaripotiwa kupoteza maisha na zaidi. Iran imesisitiza kuwa ikiwa chokochoko kama hizo zitaendelea, basi dunia itashuhudia kiwango kipya cha majibu kutoka kwa vikosi vya ulinzi wa nchi hiyo. Mtazamaji wa Zone Media, hofu bado inazidi kutanda Mashariki ya Kati kufuatia tu vitisho ambavyo Marekani na Israel wamekuwa wakivipeleka moja kwa moja katika nchi ya Iran, huku viongozi wa nchi ya Iran lakini vile vile na makamanda wa juu kabisa wa ngazi za kijeshi wa nchi hiyo wakiwa na hofu kuhusiana na Israel labda huenda ikaanzisha mashambulizi wakati wowote katika ardhi ya Iran. Ndio maana unaona kauli mbalimbali, mtazamaji, zimekuwa zikitoka za viongozi wa kijeshi katika nchi ya Iran. Lakini tu salia na Zone Media ili uweze kufahamu kwa undani zaidi kuhusu matukio ya huko Mashariki ya Kati. Jina langu naitwa Victor Moshi.